Asante nyo gavana, Bishop wetu, gavana wetu Kachapin, ndugu yangu na mgeni wa heshima Mheshimiwa Ndindi Nyoro, viongozi wenzetu wa sehemu hii, ukiwa na seneta wetu Murgor, tuko na mheshimiwa wetu mbunge wa sehemu hii ambaye pia ni rafiki yangu na amenikaribisha sehemu hii. Tuko na wabunge wengine, gavana wa zamani, na tuko na rafiki yangu Mark ambaye alikuwa mbunge wa sehemu hii ambaye ni CS wetu. Ngokwa bibo alale chebo Pokot North oishekwa. Na mimi tumeshikana na gavana Kachapin, alikuja ofisi yangu tukakaa chini tukakubaliana tutatembea njia moja kama viongozi wa Elgeyo Marakwet, viongozi wa West Pokot, viongozi wa Turkana, viongozi wa Baringo, viongozi wa Samburu, viongozi wote wa Kerio Valley Region. Tumekubaliana kwa kauli moja, tutatembea safari moja kutafuta amani na umoja ya watu wetu. Nyomo kwa bibo Pokot atamagnam chake murin kelo ka kong akayari chake yikikuro kalya kelo kucha chomito ni mwisho mwaka nenda mwaka rudi. Kate kwa Mheshimiwa Moroto kalota tige cha mama atatige cha uongozi nyole nyanya nyole waziri nyole barabara ngo dunia mzima mere ja kena mke kele kwa kila kona ke mete ngale ba bunduki mere ngale ba karin alo kari cha lo kalamu ngo kitabu ngo amani ngo maendeleo ya jembe ya Kenya. Na mimi ingawa kazi yangu ni waziri ya barabara, mimi ni mtoto wa hapa. Lazima wakati unaketi chini kutafuta uhusiano ya Turkana na Pokot na Marakwet na Tugen na Samburu, lazima mimi niketi hapo chini, tuketi sisi na nyinyi, tutafute njia na mbinu ya inayofaa kuhakikisha kwamba watu wetu wameishi pamoja. Nilianza hiyo juzi, nikaita viongozi, tukakubaliana, tukacheza mpira pamoja, timu ya Pokot ikashinda, yeah? Gavana wa Turkana akakuja Kapenguria mara ya kwanza na tunasonga pamoja. Juzi nimesaidiwa na gavana na viongozi, wamenipatia wanafunzi 10 ya Pokot, nimepewa 10 ya Turkana, nimepewa 10 ya Marakwet, nimepewa 10 ya Samburu. Sasa mimi nasomesha wote, saa hizi wako form 1 kwa sababu ya ile kazi tulianza ya amani. And they will be our peace ambassadors ambao watakuwa wanahubiri mambo ya amani. Mimi Bishop, kama kuna kitu moja nasherehekea, nilipoambiwa kuhusu function hii, sikukawia, kwa sababu the Catholic Church imekuwa kipaumbele kwa safari ya kuunganisha watu wetu na kutafuta amani kwa North Rift. And because the church is doing what is doing, haimaanishi ati church ndio wakuje waunganishe mkutano, ati watakuja tu Holy Spirit itaweka mafuta kwa gari ikuje. Ni kazi yetu sisi pia tufanye upande wetu ya kusukuma kazi ya Mwenyezi Mungu. Na nimekuja hapa kwa sababu hiyo, Bishop wangu, kwamba lazima tuwasaidie kanisa wakuwe na nguvu ndio ilete watu pamoja. Hii guest house tunajenga hapa, Bishop, wache ikuwe ni guest house ya amani, ikuwe ni mahali tutakutana na kukutanisha watu wakae pamoja. Lenyore kama ku this guest house ndio hii guest house nebo kalia. Na mimi chakala kalia na tusonge mbele. Mambo ya barabara sisi tutasukuma iende mbele. Mimi kama viongozi hao wote, gavana, senator, women rep, huyu wamekuja wote, wamekuja na mbunge yenu, tumeketi kwa ofisi yangu, wanajua ile tumepanga kwa barabara tutafanya namna gani. Barabara yetu hii ya kutoka Konyao ikuje mpaka Kiwawa lazima itatengenezwa. Nitahakikisha by the time tunaenda hii uchaguzi ujao, barabara inaendelea iishe ama iko njiani kuisha. Kwa hivyo watu yangu wa Pokot nawapenda. Ndugu yetu Ndindi Nyoro, tunataka huyu Ndindi Nyoro is my young brother, na mimi sina tashwishi kusema mbele yenu kwamba chama chetu cha UDA tuko na rais ambaye Mungu amebariki kuwa rais ya Kenya, ambaye hana pettiness kwa uongozi.
Yeye amekuwa ni mmoja ya viongozi anatushika sisi vijana na kutufunza njia ya kuongoza watu wetu kwa kuleta watu pamoja. Mkiona Ndindi Nyoro hapa is a student of leadership of William Ruto. Mumeona Kimani Ichung'wah, mumeona Kipchumba Murkomen, mumeona Aaron Cheruiyot, mumeona nani, these young people yenye wako kwa hii dunia. Wakiwa sasa Lote ndio hiyo anaingia academy, ako saa hizi kwa introduction, na wengine wote of course wazee ya hiyo safari already kina Moroto hapo kwa advisory board kwa sababu ya uzee yake. Hao viongozi wote, me I want to thank you Ndindi. Uongozi ni kujituma. Uongozi ni kujituma. Ukiitwa Ndindi na watu hapo wanajua Ndindi ni nani, inamaanisha umejituma, unapenda watu na unataka kufanya kazi watu pamoja. Mimi Ndindi, when I see you ukitembea na viongozi wengine kwa hapa, it reminds me the first time niliingia Senate. Sisi tulishikana na Kithure Kindiki na Kimani Ichung'wah na wengine mpaka tukaitwa Sky Team. Just kwa kutembea Kenya. Watu wanauliza hii watu wanataka nini? Wanasumbua watu wanataka nini? Lakini watu wakitaka, ukitaka kujua watu wanataka nini, hao Wakenya wote wanataka Kenya yenye imekaa pamoja, kutoka Murang'a, kutoka Mount Kenya mpaka hapa West Pokot, mpaka Nyanza, mpaka Mombasa. That is the way we should be able to lead. And I want to thank all the MPs for the way you are doing. Mkiwaachia Rais William Ruto na naibu wa rais Rigathi Gachagua, ati hao ndio watakuwa tu wanazunguka Kenya na kuunganisha Kenya, tutaanguka. We must all of us play our part to make sure that we unite our country ikuwe mahali moja. Amare kwa lile namna gani? Atasiwe kwa wewe ni kura Ndindi nyeto lene nye. Mashapya. Nyakuma lile na Arab Park sina watu. Sina kwa viongozi ofisi nyingo ile la kata vitu lele kama kwa kwa. So we want to thank you and we want to thank you for coming here as one of our guests. Ya mwisho, mimi nashukuru sana viongozi wengine, rafiki yangu Lonyangapuo, asante sana kwa kazi yenye unafanya. Wewe ulikuwa kidogo upande ule, lakini sasa wewe uko mstari wa mbele kwa upande huu. Na mlijua profesa alikuwa chairman yetu juzi. Alipewa na rais chairman ya North Rift Water Service Board. Ilikuwa for a short period, lakini nilikuwa na rais juzi akaniambia anapanga ndio amalizie profesa mambo yake aendelee vile ilikuwa imepangwa, asonge mbele. Leo ndio wale. Mazo wala profesa le nito ni ground ba cha iwe mbaya nini pamoja wakwe hapa. Na DG pia anajikakamua anasema namna hiyo. Tukimaliza elections ya mwaka hii inakuja ya 2027 tunamalizia UDA. Lenya ndio lenya. Nyongoro kwa kitu kila koma banyole siri kidogo. Mo la kile kwa markwenda. Nyama kidogo. Atomre kwa wena. Kuola kwa pachon. Kitulo kuchi nyole chich. Nyonjuro Nairobi ngat kwa genju. Mwenye anawika kwa Nairobi. Angat kwa atomre kwa wala kwa pachon kitulo kuchi. Kenama ke morin kile kila koma kwanza. Especially acha chile Pokot, ngo chile Turkana, ngo Marakwet, ngo yi, ngo Tugen chomito ni, ngo Samburu. Atong nam cha ka konga, ngo alak chale ndene chale ndene o kale kili chale kele kucha pi chale strong, chale kucha ngalal ko Nairobi, ke gala bi tinye uwezo yo ngalal. Lenyan de lenyan. Kale ka chome kwa wa kidogo sasa chomor wa kata mamito ni bichu ko che tinga habari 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 mingi. Otherwise nawapenda sana, nashukuru sana kwa yote, kwa sababu tumechelewa. I want to thank my friend, Governor wa Turkana, Deputy Governor, please peana salamu Turkana. As I said, I promise we'll work together to make things better kwa mambo ya amani kwa dunia hii. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi sasa, Governor, please kuja na utukubalie mimi na Ndindi tutoe, ndio wewe uendeleshe mchango umalize. Haya.
Na akikuja kabla tutoe, mimi nilikuwa nimeongea hapo baadaye, najua kuna wenye wamekuja, hatutarudia, lakini kabla nitoe, nimeona hii kanisa yetu ya parish iko na kwaya, lakini naona inahitaji uniform. So kabla tutoe, tutatoa shilingi 100,000 ya uniform ya kwaya ya hii parish.
Asante sana. Wapi kwaya? Wapi mkubwa ya kwaya? Kimbia. Wapi yule mtu ya kwaya? Very good, very good, very good. Mkivaa nguo mnasema Ndindi, Ndindi, Ndindi namna hiyo. Well done. Thank you very much. Haya, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ya, Ndindi Nyoro ametoa pesa chungu mzima, piga makofi moja, 100,000, 200, 400, 700, 800, ametoa 1 million shillings. Mimi pia okay? Hatujatoa pesa. Ngoja, hold on. Unakuja na tupa tu hivi. Sasa yeye haya, mimi nilikuwa nakuja nikaitwa kikazi, nikaambiwa niende nione rais kwa kikazi, na nikakutana na rais, alikuwa na naibu wa rais. So nikaambiwa naenda Pokot, wakasema watanisindikisha. So mi yangu nimetoa milioni 1 ya na rais amenisindikisha na nusu milioni, na naibu wa rais amenisindikisha Rigathi Gachagua na nusu milioni. Hiyo ni 2 million shillings.